Dalili kuwa mpenzi wako uliye naye ndiyo anasababisha mikosi ulionayo, umaskini ulionao, balaa ulizonazo. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Unajua mpendwa mtazamaji, huwa ninapokea simu nyingi sana sana sana. Huwa ninapokea simu nyingi na nyingi zinakuwa za manunguniko, malalamiko. Mtu anakuambia alikuwa na mali nyingi tu, lakini ghafla mali zake zimepotea. Mtu anakuambia alikuwa na kampuni, alikuwa na nyumba, majumba, alikuwa anaenda Ulaya kununua mizigo, anaenda China, anaenda Vietnam, anaenda Uturuki kuchukua mzigo, lakini sasa hivi hawezi tena kufanya kitu kama hicho. Yani ni amefilisika, benki zimemfilisika, na wakati mwingine anachukua mikopo benki, anashindwa kufanya marejesho, anafilisiwa. Lakini nikukumbushe tu kwamba mpendwa mtazamaji, kitu kinachoharibu maisha ya wanadamu na binadamu huwa ni ngono. Kwa sisi Wakristo, ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza, isome yote pale. Mtu aliyesababisha dunia, aliyesababisha vifo, mikosi, balaa ilikuwa ni ngono. Eva alienda akadanganywa na nyoka, nyoka hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ukichunguza kwa undani zaidi, kitu kinachoharibu maisha ya mwanadamu huwa ni ngono. Jaribu kuchunguza. Ukiolewa ama kuoa, ulikuwa na maisha gani mwanzoni? Na baada ya kuoa, weka miaka mitatu mbele. Baada ya kuoa, maisha yako yamerudi nyuma ama yameenda mbele? Ukiona maisha yako yamerudi nyuma, labda ulikuwa na mali, ulikuwa na kazi ukafukuzwa, ulikuwa na nyumba ukauza, ulikuwa na kampuni zako zikafilisika, jua tu uliyemuoa ama aliyekuoa ndiye ana mikosi, ndiye mchawi wako. Ulikuwa na mke mzuri, ulikuwa na mume mzuri, ukaamua kutoka pale ukachukua mwingine. Hesabu miaka mitatu mbele. Baada ya miaka mitatu ukaona mambo yako aidha yameongezeka ama yamepungua, aidha biashara zako zimeongezeka ama umefilisika. Jua tu huyo mtu uliyemwongeza katika maisha yako ni mtu mbaya. Kama ni mtu mzuri, hesabu miaka mitatu mbele, biashara zako, kampuni zako zitakuwa vizuri, utaendelea vizuri. Lakini kama ni mtu mbaya, aidha anaweza kaa na roho ya laana, laana za umaskini katoka katika koo za umaskini, ama ana mikosi, ni mchawi. Hesabu miaka mitatu mbele, mtu ambaye umeanza kuishi naye. Unaona, ukiona baada ya miaka mitatu mambo yako yameanza kuharibika, unaanza kufilisika, unaanza kudaiwa makampuni, unaanza kuugua, watu wanaanza kuugua, kila shilingi inayoingia inaenda kwenye tatizo, jua tu huyo mtu uliye naye, chanzo cha mabaya yote huwa ni ngono. Sasa itategemea umepata mtu mzuri au ni mtu mbaya, mtu mwenye mikosi au mtu mwenye baraka. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye ana mikosi ni mchawi. Kuna mwingine anaweza akawa na mikosi, labda ana laana za ukoo ama alilaaniwa na watu fulani, lakini kuna mwingine huwa ni mchawi kabisa, yani umeoa ama kuolewa na mtu mchawi. Dalili ya kwanza, universe itakuonyesha katika ndoto. Unaweza ukaota labda umelala na mamizimu, umelala na mashetani, hasa unapomaliza kufanya naye tendo la ngono, ukienda kulala. Ukiota huko umelala labda na majini, mamizimu, manini, baada ya kufanya tendo la ndoa, huyo mtu uliye naye chukua tahadhari. Chukua tahadhari, ni aidha usafishe nyota yake na umzuie asifanye mambo mabaya. Lakini mwingine alikuwa amesimikwa katika mwili, labda akapigwa chale ziko ndani ya mwili wake, kwa hiyo pale huwezi kuzuia. Dalili ya pili kwamba mtu uliye naye ni mbaya ama ni mchawi ama ana laana ama ana mikosi. Nilikuwa nimeandika hapa ni umaskini kama nilivyotaja hapo mwanzo. Unamuoa ama kuolewa naye tu unaanza kupata mikosi, unaanza kuugua, unafukuzwa kazi, unafilisika, kila senti inayoingia inapotea. Jua mtu uliyemuoa ama kuolewa naye ana mikosi ama ana laana ama ni mchawi, kati ya hivyo vitu vitatu. Dalili ya pili ni ndoto mbaya nimeizungumzia. Dalili ya tatu, kuchukiwa na kila mtu. Ulikuwa na marafiki wengi, ulikuwa na washikaji wazuri, unaoa ama kuolewa na mtu, tayari kila mtu anakuchukia.
Kuanzia ndugu zako, kuanzia watoto wako, kuanzia familia yako, jamii yako, kila mtu anakuchukia. Jua tu kwamba huyo mwanamke ama huyo mwanaume uliye naye ana laana ama ni mchawi au ana mikosi. Vitu vitatu hivyo. Dalili namba 4 kwamba mtu unayeishi naye ama uliolewa naye ama kuolewa naye unakuwa na magonjwa yasiyoeleweka. Watoto wako wanakuwa wanaugua magonjwa yasiyoeleweka. Wazazi wako, familia yako, jua tu kwamba umeleta laana, umeleta mtu mchawi katika maisha yako. Wewe ni hospitali kila siku, kwa waganga kila siku, wewe mwenyewe unaugua magonjwa yasiyoeleweka, wakati mwingine unapima hospitali, ugonjwa hauonekani. Dalili ya tano kwamba mtu uliye naye ni mchawi, ana mikosi au ana laana. Kila ukilala naye tumbo chini ya kizazi linauma, chini ya kitovu. Kuna mwanamume mmoja aliwahi kunijia siku moja akasema kila akilala na yule mwanamke ni lazima ataugua chini ya kitovu mpaka ataenda kulazwa hospitali. Na kuna mwingine tena aliwahi kunipigia simu akasema kila akilala na mwanamume aliyemuoa ni lazima anaanza kuvuja maji, ataanza kutoka damu mpaka apelekwe hospitali. Jua umeolewa na mtu ni mchawi, ana mamizimu, ana mapepo, na unaweza usizae kabisa maisha yako yote. Yanaweza akatafuna hata kizazi chako. Kwa hiyo chunguza sana unapoishi na mtu. Na ndio maana koo za zamani wale wazee wetu walikuwa wanachunguza sana. Unaoa ukoo fulani, unaoa mwanamke aina gani? Nenda hata kwa mashehe wakuangalizie ama kwa wachungaji wakuangalizie. Poteza hata mwezi mmoja kufuatilia historia ya mtu unayetaka kumuoa ama kuolewa naye. Nenda maeneo aliyokulia ama kwa rafiki zake, utajua tu kwamba huyu mtu ni wa aina gani. Nimewahi kushuhudia mtu ambaye namfahamu kabisa, yeye baada ya kuolewa tu na kijana mmoja tayari akaanza kuugua, akaanza kuugua mpaka Wachina wakamfukuza kazi, na maisha yake ni magumu sana mpaka leo. Yaani ni mtu ambaye anaishi kwa maisha ya kuombaomba, lakini chanzo ilikuwa ni yule mwanaume aliyemuoa, dada mmoja hivi. Kwa wakati mwingine usihadaike na mapenzi, usihadaike sio na maneno matamu. Chunguza aina ya mtu anayetaka kukuoa ama unayetaka kumuoa, anatoka katika familia zenye laana, kwa sababu kumbuka, familia wa laana ama tabia fulani ama uchawi fulani huwa wanarithishana, wanarithishana, wanarithishana. Kwa hiyo usije ukajikuta umeingia katika familia yenye laana, yenye roho za umaskini. Ulikuwa na makampuni, unashangaa moto unalipuka, unashangaa unafilisika, ulikuwa umeagiza mzigo unazama baharini. Kumbe ni aina ya mtu unayelala naye. Unalala mtu mwenye laana, mtu mwenye mikosi, mtu mchawi. Na mwisho kabisa, mpendwa mtazamaji, mambo yako unakuwa ni mtu wa kulia muda wote. Anakupiga matukio, wewe ni mtu wa kulia muda wote. Huyo mtu ni mchawi. Ama unakuwa unapata matukio mabaya ambayo yatakusababisha lazima umwage machozi. Unaolewa tu na mtu ama kuoa mtu, tayari watoto wako wanaugua, wanaanza kufa. Unaingiza mtu katika maisha yako, mke wako au mume wako anaugua na kufa. Yaani ni mtu ambaye anasababisha machozi katika maisha yako. Na ukiendelea kumvumilia mtu mwenye mikosi ya haya niliyoyataja, basi utaishi hivyo maisha yako yote. Kwa ni bora ukamuonya aache, ama ukafanya dawa za kuharibu uchawi. Nimeshafundisha kule YouTube, kuna dawa nyingi sana za kuharibu uchawi na mikosi na laana. Kwa leo niishie hapo mpendwa mtazamaji, na nikukumbushe kwamba ninatibu magonjwa sugu yote. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tuna dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, dawa ndani ya mfuko wa kizazi, dawa kwenye mfuko vya mayai, dawa kwenye mirija iliyoziba yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Tuna dawa kwa ajili ya kushusha presha, kushusha sukari, tuna dawa kwa ajili ya pumu au asma, dawa ya kushusha presha na sukari pamoja na magonjwa ya njia za hewa ni dozi ya mwezi mmoja. Halafu tuna dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini, bandama, dozi ya mwezi mmoja. Tuna dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, diski zile za mgongo. Wahi mapema kabla hujafikia hatua mbaya sana. Tuna dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, allergy ya macho. Tuna dawa kwa ajili ya kifafa, mtu anayeanguka kifafa mara kwa mara.
Tuna dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tuna dawa kwa ajili ya meno, masikio, magonjwa sugu mbalimbali. Lakini pia tuna dawa za mvuto, mvuto mkali. Tuna dawa inaitwa KKK, dawa yenye mvuto mkali sana, utapendwa na kila mtu. Lakini pia tunayo dawa yenye mvuto wa pesa na mali. Tunayo dawa pia kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, hasa kumtuliza mpenzi mkorofi ambaye hakusikilizi, ni ugomvi muda wote, ama ni muhuni sana, kuliko kuletea ukimwi ni bora ukamtuliza. Na tuna dawa pia kwa ajili ya watu waliovuta madawa ya kulevya. Kwa matatizo ambayo sijazungumzia hapa, basi niandikie message. Watu wa TikTok njoo moja kwa moja WhatsApp. Ukiwa na shida ya muhimu niandikie message, na watu wa YouTube pia. Nakusihi sana, tafadhali uniandikie message ama unipigie. Usitume voice call, usitume zile jumbe za sauti za WhatsApp, usinitumie hizo, hizo wasijibu. Bora uniandikie message ama unipigie. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Tuko mwisho wa mwaka, nawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya, wapendwa watazamaji wangu. Asanteni kwa kuniunga mkono, asanteni kwa kuwa pamoja na mimi kwa miaka yote miwili hii ambayo tumekuwa pamoja online. Mungu awabariki sana. Tafadhali nakusihi sana, share katika magrupu ya WhatsApp, share katika platform mbalimbali na watu unaowafahamu. Asante kwa kunitazama. Bye.